Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiendelea na halaka yetu tukiwa tumemaliza al-mu'rab wal mabni, leo tuko katika anwa'ul i'rabi, sampuli za irabu. Asema mtunzi wa Ajurumia, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa aqsamuhu arba'atun raf'un wa nasbun wa khafdhun wa jazmun falilasma'i min dhalika arraf'u wan nasbu wal khafdhu wala jazma fiha walilaf'ali min dhalika arraf'u wan nasbu wal jazmu wala khafdha fiha. Nini maana maneno haya? Asema aqulu aqsamuhu arba'atun, mwenye Ajurumia asema sampuli za irabu ni nne, hakuna zaidi ya nne. Ima ni marfu'un, ama ni mansubun, ama ni makhfudun, ama ni majzumun, wengine ama majruru tuseme. Hakuna irabu nyingine zaidi ya hizo nne. Kisha akasema falil asma'i min dhalika arraf'u wan nasbu, yahusiana na asma, majina. Arrafu wan nasbu manake jina laweza kuwa marfu'un, mansubun, wal khafdhu na majrurun. Kiza vizuri. Falil asma'i min dhalika arrafu wan nasbu wal khafdhu. Rafu na nasbi na khafdhi ni za majina, ni jina, yani maana jina lastahiki kuingia hizi. Manake jina laweza kuwa ni marfu'un, jina laweza kuwa ni mansubun, jina laweza kuwa ni majrurun. Kisha akasema wala jazma fiha, hakuna mubtadaun majzumun, jina haliwi majzum. Tutapata katika hizi haraka nne, rafi na nasbi na jari tuseme na jazmi, jina huenda na tatu ambao kwamba ni rafi, nasbi na jazmi. Kisha akasema walil af'ali, nda fi'li vile vile, min dhalika, kutokana na hizo irabu nne, arrafu wan nasbu wal jazmu. Manake jina nalo hungia rafi. Kwa hivyo tutapata kuwa oho, kumbe katika zile irabu nne jina na fi'li, yani jina na kitendo hushirikiana katika irabu mbili. Gani na gani? Jina huwa ni marfuu na fi'li pia huweza kuwa marfuu, na jina huwa mansubu na fi'li pia inaweza kuwa mansubu. Kisha kila mmoja pana irabu moja ni haswa kwake peke yake, hashirikiani na mtu. Jina linaenda na jari majrur, fi'li haiendi na jari. Tumefahamiana vizuri? Manake rafi yaingia kwenye jina na fi'li, nasbi yaingia kwenye jina na fi'li, khafdhi jari yaingia kwenye jina peke yake, jazmi yaingia kwenye fi'li peke yake. Kwa hivyo haraka irabu mbili ambazo zinashirikiana jina na fi'li ni rafi na nasbi. Irabu ambazo kwamba zatofautiana fi'li na ismu ni jazmi na jari. Jari inaenda na ismu, jazmi inaenda na fi'li. Kama alivyosema mwenye Ibn Malik akasema wal khafdhu qad khussisa bil ismi kama qad khussisa al fi'lu bi an yajzima. Mwenye nini Ibn Ubba Ash-Shinqiti, wal khafdh wal jarru qad khussisa bil ismi kama wal jarru qad khussisa bil ismi kama qad khussisa al fi'lu bijazmin fa'lama.
Yani manake jari inahusiana na ismu peke yake. Kama qad khussisa alfi'lu bi an yanjazima, Ibn Malik alisema hivyo, na huyu akasema kama qad khussisa alfi'lu bi jazmin fa'alamahu Ibn Ubba, manake jazm ni ya fi'li peke yake. Tuingie katika sherehe. Wa aqulu, mwenye sherehe asema, nasema anwa'ul i'rabi, sampuli za irabu, allati, ambazo kwamba taqa'u fil ismi wal fi'li, huingia hutuka, maana kuingia katika jina na fi'li kitendo, jami'an zote, arba'atun ni nne. Al-awwalu, irabu ya kwanza, arrafu ni raf'i. Wathani, irabu ya pili, annasbu ni nasb. Wathalithu, irabu ya tatu, alkhafdhu ni khafdhi. Warabiu, irabu ya nne, aljazmu ni jazmi. Walikulli wahidin min hadhihi alanwai alarba'ati ma'nan fi lughati, na nda kila mmoja, yani ilao kila mmoja kutokana na hizi sampuli nne, ma'nan ina maana. Kwa hivyo maana ni mubtadaun muakhar, hili likulli wahidin jumla hapa ndio kwa mahali pa rafi ndio khabaru mubtada muqaddam, maana ndio mubtadaun muakhar. Kwa hivyo hapa fi lughati, katika lugha moja, kila moja ina maana katika lugha. Wa maana fi istilahi nuhati, na kila mmoja ina maana katika masikizano nao. Maana yake rafi ina maana katika lugha na ina maana katika nahau, na nasbi ina maana katika lugha na ina maana katika nahau, na jari ina maana katika lugha, ina maana katika nahau, maana yake khafdhi. Na jazmi ina maana katika lugha na ina maana kwenye nahau. Nahau ni istilahi wamesikizana, tukisema jazmi bana mujue ni hivi, sio ile maana ya lugha iliyopendelewa. Ama rafu, akaanza ama rafu, fa huwa fi lughati, katika lugha, aluluwu ni kuwa juu, walirtifau yani kitu kuwa juu. Wa huwa fi istilahi, naona rafaa sawa. Wa huwa fi istilahi taghayyurun rafi. Sasa mtu akuuliza hii rafi kwa wanazuoni wa nahau ndo nini? Ni mabadiliko, taghayyurun makhsusun khassa, alamatuhu, alama yake adhammatu ni dhumma. Ndo maana tumezoea Kiswahili mtu kumwambia arrafu kutia dhumma, lakini ni ule uswahili tu. Lakini kwa wanazuoni wa nahau ukisema rafi ni rafi, maana haina Kiswahili. Kivipi? Sababu rafi si dhumma. Rafi ni mabadiliko makhsus ambayo kwamba alama ya hiyo rafi ndio dhumma. Na zina maana ukimwambia mtu rafi ni dhumma, kutia dhumma, mtu atakwambia jaa az-Zaidani, jaa az-Zaidani. Az-Zaidani ni fa'ilun marfu. Hapa pia ni mahali pa rafi. Wewe unaniambia rafi ni dhumma. O, rafi ni mabadiliko makhsusi ambayo kwamba alama yake ni dhumma na zinazoketi niaba ya dhumma ambayo kwamba ni alifu katika muthanna mfano, ni wau katika al-asma'u as-sita, fanya sio, ni wau katika jamu al-mudhakkar salim, ni dhumma katika al-ismu al-mufrad, ni dhumma katika jamu al-muannath salim, ni dhumma katika fi'l mudhari mfano. Sitasoma la tasbi akhiri shay'un nini zote hizo. Kwa hivyo pale tunaposema rafi ni kutia dhumma, huwa ni ule uswahili tu umetuchukua, lakini kwenye nahau sivyo. Maanake ni makosa ambayo kwamba yani yako sana katika wenye kusomesha sisi. Kitu cha kwanza arrafu kutia dhumma, anasbu kutia fataha. Arrafu ni rafu. Tumefahamiana? Taghayyurun makhsusun ni mabadiliko, rafi ni mabadiliko makhsus ambapo kwamba alama yake ni dhumma wa manaba anha, na dhumma ndo alama yake ya asili. Sasa kwa ile dhumma ndo alama yake ya asili, ikawa tumezoea katika ndimi zetu za Kiswahili, ukisema rafi tayari husema ngutia dhumma, kwa sababu adhammatu ndo alama yenyewe ya asili, kisha zile zingine zenye kukiti niaba yake. Wasatarifu qariban, utajua karibu, ma yanubu ani dhammati, zinazoketi niaba ya dhumma, fil fasli alati, katika kichawanyo kinaokuja, insha Allahu akitaka Mwenyezi Mungu. Wayaqa'u rafu fi kulli min alismi wal fi'li, na rafi hutuka katika ismu na fi'li kama tulivyotanguliza. Nahu, mfano, yaqumu aliyun, Asimama Ali. Kama yaqumu ni fi'li, ni marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi, ni fi'lu mudari'. Ali ni fa'il, ni marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun, ona ni marfu'un, kisha wa alamatu raf'ihi, alama ya kuwa ni marfu'. Wa yasdahu albulbulu, aimba ule bulbul. Bulbul ni ndege, usifiwe kwa ana sauti mzuri. Kwa hivyo sadaha ni pale anapotoa sauti, ay sawata. Yasdahu ni fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasibi wal-jazimi wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Albulbulu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Utaona ni fi'li na ismu na zote zimeingiliwa na raf'i. Wa amma an-nasbu fahuwa fi lughati alistiwa'u. Nasb ni kitu keti kulingana, yani kitu kulingana, kwa kimelingana, wal istiqama yani. Mfano mimi nitasema nasaba rayata, ameweka bendera, yani maana ile bendera imesimama vizuri. Umeona maana ya nasb. Wa huwa fil istilahi, katika masikizano ya wanazuoni wa nahau ni nini nasb? Ukisikia nasb katika nahau, taghayyurun makhsus, ni mabadiliko makhsus. Alamatu, alama yake alfathatu, ni fataha. Wa manaba anha, na zinazoketi niaba ya fataha ambao kwamba tutazisoma kama mfano niye katika muthanna na jamul mudhakkar salim, ni kasiri katika jamul muannath salim, ni alifu katika alasmau sita, ni hadhfu nuni katika al-af'al al-khamsa zile yaf'alani. Unaona, sio zote, kifupi tutazisoma ziko zitatajwa kwa ukamilifu wake na kwa wayaqa'u nasbu, vile vile yatuka nasb fi kulli min al-ismi wal fi'li aidan, kama vile raf'i huingia katika fi'li na ismu, na nasbi pia huingia katika ismu na fi'li hivyo hivyo. Nahu lan uhibba al-kasala, lan uhibba, sitopenda al-kasala, uvivu. Sawa? Lan uhibba, uhibba hapa ni mansubun kwa sababu ya lan, harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin. Uhibba ni fi'lun mudhari'un mansubun bilan wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Ona lan uhibba. Kwa hivyo nasbi imeingia katika nini? Katika fi'li ambayo kwamba alama yake ni fataha. Alkasala ni ismu, dalili ya kuwa ni ismu, pana alif na lamu hapa tumesoma nyuma, ni maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Uhibba fa'ili yake ni huwa dhamiru mustatir, lan uhibba ana, afwan, lan uhibba ana, faili yake ni dhamiru mustatir, ni ana. Wa amma alkhafdhu fahuwa fi lughati at-tasafful, khafdh ni kuketi chini, kitu kuwa chini. Wa huwa fi listilahi, katika masikizano ya wanazuoni wa nahau, taghayyurun makhsus, ni mabadiliko haswa. Alamatuhu, alama yake asli, alama yake yenyewe ile asli ni kasratu, ni kasra. Wa manaba anha furu' ni zile zilizoketi niaba yake. Wala yakunu alkhafdhu illa fil ismi. Sikiza, khafdhi maana yake jarri haiwi isipokuwa kwa ismu. Hakuna fi'lu mudhari majruru, ismu peke yake ndio huwa majruru. Nahu taallamtu min alkasuli, nimesikia uchungu, nimeumia sana kutoka manao mvivu. Min alkasuli, mtu mvivu mno. Hapa min ni harfu jar. Tajiuliza, mbona sasa min si ni katika mabni, ni harf yafaa mabni, min mabniun ala sukuni, mbona imeingia fataha? Inawezekana, tutasoma mbele, lakini inawezekana ikabadilika kwa sababu iltiqai sakinain, yani zile sakina mbili zisikutane. Ulikuwa ni min kusuli, sasa hii minal, au kuna kitu chaitwa taba. Kuna kitu tutasoma katika vile vitu ambavyo kwamba vafanya irabu ibadilike, harakatu rawi zimetajwa katika sehemu mbalimbali, lakini ikija sehemu yake tutasema kwa nini mina isiwe mini, isitwe kasiri, ikafuata ile haraka ya kule ile iliyoko mbele yake. Ni gani hii katika kanuni ya kinahau? Je, ipo hii masala mujawara, masala tabai ile tabaiya, masala naqlul harakati, masala tutasoma huko mbele, haina maana tuingie ndani sana. Kwa hivyo taallamtu min alkasali, min alkasuli, Taallamtu ni fi'lu wa fa'il, yani maana fali yake ni hii tu, min taallama yataallamu. Kwa hivyo mimi nimesikia uchungu min alkasuli. Alkasuli ni majrurun bimin wa alamat jarrihi kasratun dhahiratun fi akhiri min alkasuli, lakini jari haingii katika fi'li. Wa amma aljazmu fahuwa fi lughati alqatu, jazmu ni kukata. Wa fi listilahi taghayyurun, ni mabadiliko, makhsusun makhsus, alamatuhu sukun, alama yake ni sakna. Wa manaba anha, zinazoketi niaba ya sakna. Kuna kitu keti huingia katika fi'li na kuna kitu zinazoketi niaba ya sakna. Tasoma. Wala yakunu aljazmu illa fil fi'li, jazmu huwa katika fi'li tu. Nahu lam yafuz mutakasilun. Lam yafuz, yafuz ni fi'lu mudhari majzumun bilam wa alamat jazmihi as-sukunu. Mutakasilun ndo fa'il, lam ni harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Faqad tabayyana laka anna anwa' al-i'rabi ala thalathati aqsam, imekubainikia wewe kwa sampuli za irabu ziko nne. Qismun mushtarikun baina al-asma'i wal af'al, pana kigawano hushirikiana, kile kigawanyo cha shirikiana baina asma'i na af'ali, wa huwa ar-raf'u wan nasb. Raf'i huingia kwa ismu, huingia kwa fi'li, nasbu huingia kwa ismu, huingia kwa fi'li. Wa qismun mukhtassun bil asma'i, na pana kigawanyo fulani cha husiana na jina tu, wa huwa al-khafdhu ama al-jarru, ni jarri, ni jina tu ndio hufanya majrur. Wa qismun mukhtassun bil af'ali, na pana kitu na kigawanyo fulani ni huhusiana na fi'li peke yake, wa huwa al-jazmu, nao ni jazmi ambao kwamba huingia katika, hakuna ismu ambao kwamba huwa ni majzumu, jazmu ni fi'li. Mpaka hapa nadhani Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tukutane katika darsa ya mbele na Mwenyezi Mungu atutilie tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.